Kama hizi na nyinginezo zinazowahudhurisha watu katika sehemu mbalimbali, jambo kubwa na muhimu, yanapatikana mambo mbalimbali. Mojawapo katika mambo hayo ni kutambuana kama hivi, na faida za kutambuana ni kubwa na ni nyingi, na hivyo hata kama tungehudhuria katika sehemu yoyote tukatambulishana kisha tukafunga hadhara hiyo, hilo jambo tu lingekuwa linatosheleza, kwa sababu tafsiri yake lina utu, lina mapenzi na linafungua milango ya watu waliokutana kufahamiana, na kutokea hapo wanaweza kuwasiliana kwa shughuli mbalimbali. Na hili ni jambo mahsusi kwa sababu linatokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mojawapo ya sababu za kumuumba mwanadamu alizozitaja, mojawapo ya sababu ni wanadamu kuwaumba katika mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali kwa lengo la kujuana. Ndio maana hivi leo utaona watu wametoka katika mataifa mengine jirani, Uganda, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, lakini vijiji mbalimbali, tuko katika hadhara kama hii. Jambo jingine ni lile ambalo nimetambulishwa kwalo kwamba Shirikisho la Wasoma Maulidi Tanzania, ambalo mwenyekiti wake ni mimi kama nilivyotambulishwa. Lakini nitumie fursa hii kwamba nitasema maneno mafupi kwa sababu muda umekwisha tuacha, na nitasema kwa misingi ya aina mbili. Msingi wa kwanza ni kwa kusimamia hiki chombo ambacho ni cha Shirikisho la Wasoma Maulidi Tanzania SHIWAMAT, lakini msingi wa pili ni kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, nikiwa ni mjumbe au ni mneki wa BAKWATA, mjumbe wa halmashauri kuu mteule wa Mufti. Kwa hiyo salamu zangu zitakuwa zimebeba ujumbe wa aina mbili. Ama kwa upande wa Shirikisho la Wasoma Maulidi Tanzania, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ni kwamba kwa tafsiri nyingine na kwa hivi sasa chombo hiki ndicho kinachobeba hadhara zote za maulidi. Ilikuwa siku katika masiku watu wachache walitengeneza fikra zao katika kikao kimoja, wakakaa. Baada ya kuona manufaa haya ya maulidi, wakasema na kusoma tarehe za maulidi, yani history ya maulidi, wakagundua na ambavyo ni kweli kwamba maulidi haya yameplay part kubwa, yamecheza nafasi kubwa sana katika Uislamu, kufanya Uislamu kuwepo, kuwashawishi watu, kuwahubiria watu kuingia katika dini ya Uislamu, kitu kilichofanya sehemu nyingi watu waingie katika Uislamu ni maulidi. Lakini yakawa haya maulidi kwa nyakati tulizokuwa nazo sasa, wakaona ni bora kipatikane chombo maalum chenye anwani kamili ambayo itakuwa inaelekeza usomaji wa maulidi. Watu hao wachache walikaa siku mojawapo wakaplani hili jambo, na jambo hilo likaanzishwa katika anwani ya Shirikisho la Wasoma Maulidi Kanda ya Ziwa na Magharibi. Ikawa mwezi, ikawa miezi, ikawa mwaka, tukawa tunakutana vikao mbalimbali kwa kubadilishana mawazo, tukiwa Mwanza, tukienda Shinyanga, tukienda Geita. Hali ikawa hivyo Kwa muda takriban wa miaka miwili. Mwaka wa juzi, kabla ya mwaka huo, mufti wetu ambaye ni Shekhe mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, wakati akikaimu nafasi ya umufti baada ya kifo cha mufti wetu aliyetangulia mbele ya haki Sheikh Isa bin Simba, tukamwalika katika mkutano wetu mmojawapo Mwanza. Akafika na tukamweleza juu ya maendeleo ya chombo chetu, matarajio ya baadaye. Kimsingi akapenda na akafurahi. Muda mfupi baadaye akawa amethibitishwa kuwa mufti kamili wa Tanzania. Tukaandaa mkutano wetu maalum uliofanyika mkoani Kagera, na yeye akawa amekubali kuwa mgeni rasmi. Lakini kabla ya hapo akawaita viongozi wa chombo hiki akasema, mmejipendelea sana, chombo hiki kimefanya kazi kubwa, kwa sababu alishapokea taarifa ya tathmini. Baada ya kuundwa kwa chombo hicho kwa muda mchache, tulifanya utafiti maalum na tukagundua kwamba maulidi yameongezeka kusomwa katika kanda ya Ziwa na Magharibi, na si tu hapo, kwa sababu kumekuwa na taarifa za kupitia vyombo mbalimbali takriban Tanzania nzima na nchi jirani, maulidi yaliongezeka kwa zaidi ya 60%. So katikati hapa walikuja watu wapinga maulidi na wakaudhofisha maulidi, ikafikia hatua ya kwamba watu wameona kwenda katika maulidi kama vile ni majanga fulani. Mtu akitaka kwenda maulidini basi atajificha na kadhalika. Kwa hiyo chombo hiki kimefanya kazi kubwa sana na mufti wetu akaiona, wakati huo akakubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hiyo. Lakini akatueleza kwamba yeye binafsi sasa anaamua kuingia katika chombo hiki kwa hali na mali, na akaelekeza kwamba chombo hiki sasa baada ya shughuli ile au katika shughuli ile akaamua kukipandisha hadhi, akasema sasa hakiwezi kikawa ni chombo cha kanda ya Ziwa, shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, bali sasa litakuwa ni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Na tokea wakati huo ikawa sasa chombo kimepandishwa hadhi na mufti wa Tanzania na shekhe mkuu, na ambaye toka siku ile yeye akasema anachukua chombo hicho kuwa ni mlezi wake mwenyewe. Kwa hivyo na kwa sura hiyo tunayo fahari kubwa kusema kwamba maulidi yote yoyote inayosomwa mahali popote inakuwa ni maulidi ambayo iko chini ya shirikisho hili la wasoma maulidi Tanzania. Na kwa kawaida, Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti unajionyesha wazi kwamba maulidi ndiyo hadhara pekee inayoongoza kuhubiri amani kama ambavyo serikali inatuelekeza. Ukitaka kuhubiri amani, ukawalika watu katika maulidi, wanakaa kwa utulivu kama unavyoona, na wanazungumza maneno yao, na serikali inapitisha ujumbe wake na amani inapatikana. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa maneno hayo tunajifaharisha kwamba serikali tunaiomba itutie nguvu katika hili na itupe mashirikiano makubwa katika chombo hiki, kwa sababu ni chombo kinachofanya sehemu ya kazi kubwa ya serikali katika kuhubiria amani. Na kwa upande mwingine ni kwamba viongozi watambue wa kidini, viongozi wa Kiislamu, kwamba chombo hiki kinafanya kazi na Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo kwa kunasibiana katika vyombo hivi viwili, baraza na SHIWAMATI, basi tunaamini kwamba amani itajengeka, Umoja unaongezeka, nguvu inakuwa ni kubwa, na hivyo ipo haja sasa ya kuandaa chombo hiki katika hali inayostahili. Mwisho niseme malengo tunayokusudia, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika chombo hiki ni kwamba muda mfupi baada ya tarehe 17 mwezi wa 3, siku yoyote katikati hapo, tunatarajia pengine baada ya miezi miwili baadaye tutatangaza uzinduzi rasmi wa chombo hiki ambao kwa kawaida chombo hiki kimeasisiwa Mwanza, katika mkoa wa Mwanza, na uzinduzi wa kitaifa Mufti mwenyewe ametushauri kwamba ni lazima ufanyike Mwanza, na siku hiyo tunatarajia baada ya taratibu zote kukamilika tutajaza uwanja wa Kirumba, na ndipo hapo tutakapoeleza yanayostahili kuelezwa. Kwa hiyo wakati wowote, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutahitaji, kwa sababu tumepata sisi hadhi hii ya chombo hiki inatokana katika kanda yetu ya Ziwa. Kwa tutaomba viongozi wote wa serikali watuunge mkono katika hilo, watutie nguvu, tuungane viongozi wote wa baraza, taasisi mbalimbali pindi taarifa zitakapotolewa, ili tuweze kuhudhuria kwa kadri itakavyowezekana, na wakati huo tutakuwa tayari. Binafsi kwa nafasi yangu nitakuwa nimeishafanya uteuzi wa waratibu wa mikoa yote ya Tanzania ambao watakuwa ni waratibu wa SHIWAMAT. Na katika hili, na kwa kutumia nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri kuu, niwaombe makatibu wa mikoa kwenye maeneo yao ya ofisi wajitayarishe kutuandalia ofisi ya SHIWAMAT kwa kila mkoa, ofisi ya mratibu wa SHIWAMAT kwa kila mkoa. Hivyo hivyo tutawaomba makatibu wa wilaya wafanye kazi hiyo katika ofisi za wilaya, kuandaa ofisi ya SHIWAMAT katika kila wilaya, na taratibu nyingine tutaelekezana kwa namna zitakavyokuwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Simiyu,